All of us, we know
Sote tunafahamu
we are in this house
tuko katika nyumba hii si kwa ajili ya mwanadamu, bali ni kwa ajili ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
not for a man, but for Jesus Christ, our Lord and Savior. And we are in this house,
Na tuko katika nyumba hii
it is just for the one thing,
ni kwa sababu ya kitu kimoja tu,
to hear the knowledge of God.
kuyasikia maarifa ya Mungu.
There is no way
Haiwezekani
in this world we can live wisely
katika dunia hii tukaishi kwa hekima
without God knowledge.
pasipo maarifa ya kimungu.
God knowledge is the only thing
Maarifa ya kimungu ndiyo kitu pekee ambacho kitatufanya
that can make us to know how to talk to people,
tujue namna ya kuzungumza na watu, namna ya kuenenda
how to behave, and how to go before God
na namna ya kwenda mbele za Mungu
to ask forgiveness
na kuomba msamaha
when the time that we may wrong as a human being.
wakati ambapo tunaweza kukosea kama wanadamu.
Because the man who don't have no God knowledge,
Kwa sababu mtu mwenye asiye na maarifa ya kimungu
there is no way he can know how to pray
haiwezekani akajua kuomba
or to seek God mercy.
au kutafuta rehema za Mungu.
You are in this house for the benefit of your soul,
Uko katika nyumba hii kwa ajili ya faida ya nafsi yako, kwa ajili ya faida ya roho yako,
for the benefit of your spirit, for the benefit of your heart, for the benefit of your mind.
kwa ajili ya faida ya moyo wako, kwa ajili ya faida ya ufahamu wako.
That's what the Bible is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia
When King David, he pointed Solomon, his son,
Mfalme Daudi alipomteua mwanaye Sulemani
that is the one is going to take his king after him,
kwamba yeye ndiye atakayeuchukua ufalme wake baada yake, ni kwa sababu ya kitu kimoja.
it's because of one thing. He was a man who loved God's knowledge.
Alikuwa ni mtu anayependa maarifa ya kimungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why we are seeing the book of Proverbs.
Ndio maana tunaona kitabu cha Mithali
There are a lot of wisdom of God inside.
kuna hekima nyingi sana ya Mungu ndani ya kile kitabu.
This is not just only revealed by the Spirit of God,
Haijafunuliwa tu na Roho wa Mungu,
but even the knowledge that was receiving from his father.
hata yale maarifa aliyokuwa anayapokea kwa baba yake.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
David, even though he loved Absalom, his son,
Daudi ingawa alikuwa anampenda mwanae Absalom, lakini hakumpa ufalme.
but he did not give him. Why?
Kwa nini?
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
It's not about how much you love a person.
Si kwa habari ya ni kiasi gani unampenda mtu,
It's all about how you listen the one who loves you.
ni kwa habari ya kwamba kiasi gani unamsikiliza yule anayekupenda.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the knowledge of God is the only thing that can make me and you
Kwa hiyo maarifa ya kimungu ndicho kitu pekee kinachoweza kunifanya mimi na wewe
to keep remaining on track,
tuendelee kubakia kwenye kusudi na sio tofauti na hivyo.
not out of it. Yes.
Ndiyo,
Among the great accident
kati ya ajali kubwa mno
that a human being he can have
ambazo mwanadamu anaweza kuzipata au anaweza kuzipata katika dunia hii
or he can get in this world is only when he's rejecting God's knowledge.
ni pale tu anapokataa maarifa ya kimungu.
I mean the knowledge of the one who created him.
Namaanisha maarifa ya yule aliyemuumba.
You can see.
Unaweza kuona,
Because where the source of your spirit is coming from
kwa sababu chanzo cha roho yako inatoka wapi?
is from God himself.
Ni kutoka kwa Mungu mwenyewe.
So meaning, the success of your life, it needs God knowledge.
Kwa hiyo maana yake mafanikio ya maisha yako yanahitaji maarifa ya kimungu, iwe unapenda au hupendi hivyo.
Whether you like or not. Out of it is deeply destruction.
Tofauti na hivyo ni uharibifu mkubwa mno.
So no matter challenge or circumstance,
Kwa hiyo haijalishi changamoto na hali unayopitia,
one thing you need to have.
jambo moja unalopaswa kuwa nalo, usije kanisani
Don't come to the church to see how prophet dress.
kuangalia namna gani nabii amevaa,
Shoes, clothes,
viatu vyake na mavazi yake, saa yake au jinsi anavyoonekana.
the watch, or the way you look. No.
Hapana.
The only thing that can make you to be safe,
Kitu pekee kitakachokufanya uwe salama
it is to be careful to listen the knowledge of God.
ni kuwa makini mno kusikiliza maarifa ya kimungu.
If you love God's knowledge,
Kama unapenda maarifa ya kimungu,
you love life.
basi unayapenda maisha.
And how can you know that you love life?
Sasa unawezaje kujifahamu kwamba mimi napenda maisha?
It's only when you love the knowledge of God.
Ni pale tu utakapoyapenda maarifa ya kimungu.
It may not look important now,
Yanaweza yasionekane kuwa ya muhimu kwa sasa, lakini Kumbuka
but remember, there's the future ahead of us.
kuna baadaye mbele yetu.
There's the future ahead of us.
Kuna hatima iko mbele yetu.
It's just there in front of us.
Iko mbele yetu.
So our future
Kwa hiyo kesho yetu
is brighter.
ni njema.
It's only when
Ni pale tu
before being there,
kabla ya kufika kule, neno la Mungu huanza kwanza.
the word of God is started first. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, there will be a different position that God can give you. It can be any kind of the position.
Unajua Mungu anaweza akatupatia nafasi tofauti tofauti, akakupa tu nafasi yoyote tu,
God may shower you with a different blessing.
au akakunyeshea baraka, na lolote linaweza kutokea katika kesho yako.
Anything can happen in your tomorrow. Anything can happen.
Lolote linaweza kutokea.
As you are seeing me here, I was just born for the poor family.
Kama unavyoniona mimi hapa, nilizaliwa kwenye familia ya kimaskini tu.
Yes. You don't have a better life like others.
Hatukuwa na maisha mazuri kuliko wengine.
But something was about to happen to the future.
Lakini kuna jambo ambalo lilitakiwa kutokea mbeleni.
So no matter how you're going through now,
Kwa hiyo haijalishi kwa sasa unapitia kiasi gani, kilicho chako ni chako tu.
what is yours is yours. So what matters, open your mind and know one thing, that the future ahead of you.
Kwa hiyo chenye maana, fungua macho yako na ujue kitu kimoja, kuna hatima iko mbele yako.
So the moment that you get to lead God's word
Kwa hiyo muda unaoupata kusoma neno la Mungu
or to receive God's knowledge,
au kupokea maarifa ya kimungu ni muda wa muhimu sana kwako.
it is important for you. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Just imagine if it could not be a preparation,
Hebu jaribu kufikiri tu, kama isingekuwa ni maandalizi, hivi ningewezaje kusimama hapa?
how could I stand here? Ningeongea nini? I would just go say amen, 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 amen. It's just like amen.
Ningekuwa nasema tu neno amen.
Amen. You know, amen. God loves you, amen.
Unajua amen, Mungu anakupenda, amen.
But the flow is coming because of the preparation.
Lakini natiririka kwa sababu ya maandalizi.
The flow can come inside a person
Mtiririko unaweza kuingia ndani ya mtu
because of the preparation.
kwa sababu tu ya maandalizi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So this moment is the beautiful moment for you.
Kwa hiyo wakati huu ndio wakati mzuri kwa ajili yako.
The chance that God gives you today
Nafasi ambayo Mungu amekupa leo katika nyumba ya Mungu
in the house of God is not for the benefit of prophet.
si kwa ajili ya faida ya nabii,
It's for the benefit of your soul.
ni kwa ajili ya faida ya nafsi yako, ni kwa ajili ya faida ya roho yako, ni kwa ajili ya faida ya maisha yako,
It's for your spirit. It's for the benefit of your life. By the way, it's for the benefit of your generation.
na hata hivyo ni kwa ajili ya faida ya kizazi chako, na sio tofauti na hapo.
Not out of ways.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.